E bana, another time and another story kupitia East Africa TV, na kwenye screen yako sasa hivi tuko na Manifongo 26 miaka ya Kobe, ndo anajitambulisha kama hivyo, na ana dude lake jipya amekuja kuli introduce leo kwenye FNL, na sisi tumemdaka naye ashema mawili matatu kuhusiana na sisi kupitia YouTube channel ya East Africa TV. Manifongo, ni aje?
Yeah, miaka ya Kobe haikati kona, haikati kona.
Kama kaa kati. Mimi mmoja kati ya shabiki zako sana kwenye interview zako huwa unaongea sana, mimi nafurahia vitu kama hivyo. Ulituahidi kwamba utakuja na EP na utakuwa na watu mbalimbali hasa kimataifa. Mipango mpaka sasa hivi imekaeje, Manifongo?
EP tayari nishaachia na inafanya vizuri katika mitandao, platform tofauti tofauti, na zipo trending ngoma 4. Umeona, kasoro ngoma moja tu ya Rudi ndio haijakaa katika trending. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na mapokezi ya Tanzania wamepokea vizuri EP yangu, na leo kama hapa nimekuja FNL, nimekuja kutambulisha video yangu moja Ainogi. Baada ya hapo tena next week naachia tena video nyingine, Ijumaa nyingine, next week tena naachia tena video nyingine. Mara kwanza nipo katika mfumo wa kuachia audio, sasa hivi nipo katika mfumo wa kuachia video moja moja.
Kwa ni ngoma baada ya ngoma, video baada ya video kila wiki.
Ya kila wiki naachia video sasa hivi.
Niambie feedback imekuwa vipi baada ya kuachia EP yako?
Ya mapokezi mazuri, naona watu wengi wameenda kupokea kule na ngoma zipo trending hadi sasa hivi katika mitandao Boomplay, social network tofauti tofauti. Naona kweli jinsi gani Watanzania walikopo namna mimi na jinsi gani mapokezi yao yamekuwa makubwa. Kwa hiyo nina imani kwamba bado anategemea vitu vikubwa sana kutoka kwangu. Kwa hiyo waendelee kusupport muziki wangu kwa sababu bila wao siwezi kufanya lolote.
Manifongo anaaminika mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wana vipaji vikubwa sana, ila comment zilizopo apunguze usela na usela mwingi sometimes yeye anamharibia kidogo kwenye engo zake za muziki. Comment kama hii unaitafsiri vipi, Manifongo?
Ya kawaida sana kutokana na mimi na maisha yangu nimeyachagua. Umeona bwana, mimi sina maisha ya kuigiza. Maisha ya muziki ni sasa kama bwawa au nikupe mfumo uelewe. Maisha ya muziki ni kama maisha yetu sisi tunavyoishi binadamu viumbe hai. Kuna kipindi cha masika na kuna kipindi cha kiangazi. Kwa lazima ujue ku maintain unaishi vipi kipindi cha kiangazi na kipindi cha masika. Ila wenzetu wanashindwa kujitambua kwamba katika kipindi cha masika wanataka kuishi maisha ya ufahari tofauti na kipindi cha kiangazi. Sasa kipindi cha kiangazi kinapokuja wanatamani kuishi yale maisha walikokuwa wanaishi kipindi cha masika. Hasa wanakokuwa wanashindwa, kwa wanakokuwa wana force. Kwa kipindi cha kiangazi kinakokuwa kinawasumbua sana. Kwa mimi sina maisha ya kuigiza. Mimi kwangu mimi nina maisha yangu lili. Mimi ni mtoto wa Libya, naishi nyumbani, wananisupport watoto wa nyumbani na maisha yangu lili. Sina maisha ya kuigiza. Kwa kama ningekuwa na maisha ya kuigiza, basi ungeniona leo hii nataka kufanya vitu, si nijifanye ni mtu mkubwa, nijifanye kitu gani. Lakini kama Manifongo heshima yangu ipo, itabaki kuwa heshima yangu ile. Na kila msanii anayekuja atatengeneza platform yake. Kwa hiyo mimi sina maisha ya kuigiza. Ningetaka kuigiza, ungeniona leo hii nimekula msuko wa kibabe, si nimefanya nini, lakini mimi nina maisha yangu ya kikacha. Ndio hivyo. Kwa hata ukitaka kunibadilisha vipi, utajipa shida tu. Mimi ndo maisha yangu nilochagua.
Kwenye hilo nakusingizia ni kweli au si kweli?
Watakuwa wanajisingizia wao kwa sababu mimi nina maisha yangu nimechagua. Yeah.
Maisha ya kutembea na watu 100 nyuma, tagi ubavu hilo
Sasa nina gari nitatembea na watu 100 kweli? Si umeona kwamba ni vitu vingine vya nikiwa mtaani mimi ni mtu wa kuishi na watu wangu, waniraia vizuri na wananipenda vizuri ndugu zangu kwa sababu wanajua.
kia mtaani.
Nikupe siri. Mtu anayemiliki gari na mtu ambaye asomiliki gari, asomiliki gari anakupa nafasi nyingi sana kuliko anayemiliki gari. Kwa sababu anayemiliki gari huwaga anajenga gari, inajenga chuki. Unaweza ukaja na gari leo hii ukapaki gari ukasalimia watu akaona ule analinga kaja na gari lake nini, si unajua. Kwa salamu akaitikia labda mbichi boy wako, mtu wako wa karibu ndo ataitikia. Lakini kama hujaja na gari ukisalimia jamani inakuwaje, utasikia watu kama kawaida. Kwa hiyo gari huwaga inashusha sana marafiki. Ila mimi ndo hivyo maisha yangu nishaamua. Nikiwa na gari yangu, ukiniona nina gari basi ujue nimeenda katika interview. Ukiniona nina gari nimeenda katika show. Ukiniona sina gari basi ujue nipo mtaani na chanja mbuga na machiziboti wangu. Ndio maisha yangu nilojichagulia.
Kwa maana hiyo mimi ninavyotafsiri, Manifongo huenda labda akawa anachukiwa na watu wengi au anapewa sifa zisizokuwa za kweli kwa sababu labda ana gari tofauti labda na wasanii wengine wa Singeli.
Ya, kwa sababu mwingine anakuambia Manifongo akitembea anatembea na tagi kama ulivyoniambia wewe, natembea na watu 1000 nyuma, sio elfu ngapi. Kwa hiyo nikitembea hivyo labda nikiwa gari nimeacha nyumbani na nimekupa CV moja ambayo inabidi uielewe. Unapokuwa na gari, unapoingia maskani ukisalimia bwana inakuwaje? Yaani salamu utaipata mtu mmoja au mtu wako wa karibu ambaye mara moja moja unatoka naye. Lakini kama hujaingia na gari ukisalimia bwana inakuwaje? Wote watakuitikia kwa sababu hujaja na gari. Kwa hiyo gari waga inapunguza marafiki.
Ndio, si una gari?
Yeah.
Naamini gari yako imepunguza baadhi ya marafiki zako.
Wa nyumbani, ila nashajua naishi nao vipi. Nikiingia na gari, nikiwa na gari siendi maskani.
Watu wanajaji Manifongo, anapenda sana kusema yeye ndo msanii tajiri wa Singeli. Utajiri wake hasa amewekeza kwenye nini? Hem, tufafanue zaidi kuhusiana na hili.
Kwanza mimi sio tajiri. Mimi unga unga mwana.
Mimi na interview yako unasema mimi ndo msanii tajiri wa Singeli na gari langu mwenyewe, msanii wa kwanza kumiliki gari kwenye upande wa Singeli.
Ya, mimi sio tajiri. Ila mimi mziki kidogo umenipa. Sio tajiri. Yaani mziki kidogo umenipa kitu ambacho naweza nikasema kwamba ninapoingia sehemu au hata kesho kesho kutwa naambia mwanangu babako niko katika mziki, namuonyesha ni jinsi gani vitu vyangu nilivyopitia, anajua babake nimemtafutia jinsi vitu gani na kitu gani. Kwa hiyo sio tajiri, sina mahela, mimi unga unga mwana beach boy wa mtaani, sio unajua. Ila katika mziki umenipa faida, nimemiliki aliteleza. Si unajua aliteleza ile pale. Aliteleza, najenga site, najenga nyumba yangu site Kimara Saranga. Umeona bwana nina tuzo, umeona nimesafiri nchi za nje, umeona bwana ni mziki huo huo, yani bado tena mziki huo, si nikwambie kitu gani? Yani mziki kidogo umenipa. Ya, hivyo.
Ndo utajiri wako uko hapo.
Ya, utajiri wangu upo kwa hata kama kesho kutwa mwanangu anaulizwa babako katika mziki alifanya kitu gani, anasema babangu mimi alitoa ngoma kali ya kwanza kupata viewers nyingi. Babangu alisafiri nchi za nje, babangu alipata tuzo, babangu kamiliki aliteleza, aliteleza, sio aliteza, aliteleza. Baba amemiliki aliteleza. Baba amenijengea nyumba yangu, sasa hivi naishi katika nyumba yangu. Kwa hiyo ni vitu vikubwa katika mziki vya kujivunia.
Nataka tumalize ile la mwisho Manifongo. Ulikuwa na ukaribu mkubwa sana na Shilole. Ghafla tu tukaona urafiki umekata. Sijui ulikata kwa sababu gani au chanzo ilikuwa nini ushikaji wenu ukawa umepungua sasa hivi sijaona muda mrefu sana ukiwa na Shilole.
Shilole dada yangu, rafiki yangu, nikimhitaji muda wote naenda namsalimia, fresh, tunaishi kifamilia.
Tuone kama mwanzo lakini.
Hauwezi ukaniona kama mwanzo wakati ule mke wa mtu nataka mimi niwe karibu na mke wa mtu nitengenezee ubaya, wakati mimi mtoto wa kiume yule mtoto wa kike.
Dada yako umesema.
Dada yangu, lakini kuna utofauti tayari wewe kashakopo ni mke wa mtu. Kama mimi ni mume wa mtu naishi na mke wangu.
Hapo dada unakufa kama ni mke wa mtu.
Ujue mimi naishi leo tuko tunaishi kikacha yani kibaharia, najua kabisa ndugu yangu dada yangu ananisupport.
Sasa kama kwa mazingira gani?
Kikacha ni kikacha kifamilia, ni mtu ambaye ananifosia sana misho yangu mabaya, yani vitu vingi sana ambavyo alikuwa anasupport kwa upande wangu mimi. Kwa sasa hivi kashakopo ni tangia mara kwanza, tangia yupo na Uchebe, yupo na nani, mimi tayari mimi niko naishi naye kifamilia vile vile. Kwa hata kwa sasa hivi nimepunguza kidogo kwa sababu najua Shilole yupo katika vitu vyake vingi anavyovifanya. Kwa hiyo siwezi nikajenga naye ukaribu sana kama mara kwanza. Sasa hivi kidogo vitu vyake vingi sana kichwa.
Hata support hatuoni, ndio maana tunauliza hivyo, hata support hatuoni, support ya Manifongo na Shilole
Support ipi unaitaka wewe?
kama support ya kushare kazi, ukiachia kazi yako mpya na vitu kama hivyo.
Mara nyingi mimi simshirikishi, ila kama nikimshirikisha ananisupport. Yeah.
Mara mwisho lini amekusupport?
Yani kwamba nikimshirikisha jambo langu lolote ambao anajua ili mdogo wangu linamfaa kibiashara au kwamba anapata riziki, ananisupport. Ila sijamshirikisha na sijamtafuta kwa muda mwingi sana.